Naam, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuzungumzia mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Raila anasema kwamba si eti kwamba yeye anataka kushiriki hayo mazungumzo akiwa na tamaa, bali anasema kwamba yeye hatafuti cheo chochote katika serikali ya Rais William Ruto. Raila anasema kwamba anataka kufanya mazungumzo hayo kwa minajili ya kuangazia maslahi ya wananchi wa kawaida, na akisema kwamba serikali ya Rais William Ruto imekuwa serikali yenye udikteta, na kwa hivyo Raila Amolo Odinga anataka Rais William Ruto aweze kushughulikia maslahi ya wananchi wa kawaida, bali sio kuangazia tu maslahi ya viongozi wakubwa serikalini. Raila anasema kwamba yeye hakuna cheo ambacho anatafuta katika serikali ya Rais William Ruto, bali anapigania tu maslahi ya mwananchi wa kawaida. Lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameweza kufunguka na kufichua ukweli wa mambo, ambapo muungano wa Kenya Kwanza uliweza kufichua siri kwamba Raila Amolo Odinga anatafutiwa cheo kubwa katika Umoja wa Kimataifa. Na hii leo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akizungumza wakati ambapo amehudhuria mazishi ya kijana mmoja ambaye alipigwa risasi wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja kule maeneo ya Emali kule kaunti ya Machakos, Raila ameweza kukana madai kwamba anatafuta cheo katika serikali ya Rais William Ruto. Msikilizaji na mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Raila anakana madai kwamba yeye halengi kupewa kiti katika serikali ya Rais William Ruto.